Elezee vitu vitatu, uweke tumaini katika hivyo vitu. Tumaini, hope in him, tumaini katika yeye, tumaini katika yeye, tumaini katika Yesu. Tumaini, andika hivyo hivyo, tumaini katika Yesu. Naona wengine mnaniangalia, mbona hajaniambia mpaka kichwa? Unapenda kila mara niwe nakupa vichwa. Inua mkono wako, inua mkono wako vizuri hivi, mkono wa kulia. Sema, nipo salama kwa kuwa tumaini lipo. Ya, utakapotoka hapa uchoke sema, aha, nipo salama kwa kuwa. Usianze kujiuliza maswali ambayo mengine ni maswali yanaonekana ni mazuri na ni mazuri saa zingine, lakini yanaleta ujinga au upumbavu kwetu wanadamu. Kama tumaini lipo, nilipopitia hili, kwa nini alikuwa wapi? Kama tumaini lipo, nilipofaniwa kile, alikuwa wapi? Kama alikuwepo, nilipokuwa nimenyang'anywa kile kitu, alikuwa wapi? Hayo ni maswali, ni mazuri kwa ajili, lakini usimuingilie Mungu mipaka. Ni maswali ya kijinga yanayoweza yakakufanya ukorofishane na Mungu. Mnaweza mkakorofishana kabisa. Kama ananiambia kwamba katikati ya yale unayopitia tumaini lipo, alikuwa wapi? Au kujua tu cha kufanya, alikuwepo na yupo. Au kujua tu cha kufanya, wala sikujua tu cha kufanya. Pengine hakuna majaribu yanayompata mwanadamu ambao Mungu hajaandaa tayari mlango. Tatizo sio Mungu, jaribu inanipita, lakini ni namna ya kujua kuloketi, kuona mlango uko wapi, kuona mlango uko wapi, kuona mlango uko wapi. Mwambie mwenzako alikuwepo na yupo na atakuwepo katika yote ambayo ulipitia, unapitia na utapitia. In fact, yale ambayo utapitia tayari kashakutangulia. Kama ni bonde anakusubiria kwenye ile bonde, ndio bonde la oili. Unaingia yumo. Nebukadneza anaandaa moto kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Anaandaa moto, akasahau ya kwamba kuna moto ulao. Wamewasha, yumo mule amewatangulia. Ni unajiuliza, ni kama unavyosoma Biblia hivi, Mungu Yesu uliingia saa ngapi mule? Uliingia saa ngapi? Uliingia muda huo huo wakati wanaingia? Kwa sababu wale hawakuwa na Mungu Yesu ndani yao. Alikuwa anawatokeza, anaondoka. Ni tofauti na sisi. Yeah. Sisi tukiingia kwenye moto, ujua kabisa kama nani na yeye umeingia naye kwenye moto, naye yumo. Nina tafakari yangu, unaweza usiikute kifungu. Ui. Najua, hivi Yesu uliingia saa ngapi kule? Wakatupwa mle ndani. Nikaona tafakari, sema no, I think walipowasha tu yumo anawasubiria. Yaani yuko tu anawasubiria, wanakuja. Hawezi, yani chochote. Maana ni kwamba nyinyi mapepo mnaoweza mkakoleza huu moto, amumo humu. Kwanza huu moto wenyewe wanafikiri ni moto wao, kumbe ni moto wangu. Kama kwa sababu ni moto wangu, hautawaunguza walio wangu. Ni moto wangu, hautawaunguza walio wangu. Wakatupwa mule ndani. We Nebukadneza akaangalia, akatazama. Hey, sio mwana wa miungu. Alikosea tu kidogo. Unajua alikuwa roho kidogo eti alipatia patia, tungempa angalau asilimia. Hakuwa mwana wa miungu. Alikuwa ni mwana wa Mungu yani. Yesu kawemo mule ndani. Yaani hakuna kilichoungua, wakatoka. Alipotoka Bwana we, wale kwanza waliokuwa wanaandaa wale. Biblia inasemaje? Walipatapo kipigo. Wakati walisema kwamba waongeze nini moto ukolee. Sasa nasema nini? Yesu Kristo hajawahi kuwa pembeni mwa yale ambao umekuwa ukipitia, na wala hayuko pembeni kwa yale ambayo unayapitia, wala atarajii kuwa pembeni kwa yale unayoyapitia. Yaani unapita Kwenye matope, akae pembeni ya kwamba na wewe anapita na wewe ili akuonyeshe ukanyage wapi, upite wapi. Ndio maana kuna tumaini ni ndani ya Kristo. Mimi ni mwaka wangapi sasa mambo haendi vizuri? Haendi vizuri kwa sababu hauko vizuri katika kuunganika na yeye. Mimi sasa naacha tu Kristo. Ukiacha yeye kwanza hata kulazimisha, kwa sababu utakuwa umeamua, haingilii maamuzi yako. Sana sana atakayekuja Roho Mtakatifu. Unajua ukiacha kuna 1 2 3 adhabu bwana. Unajua kuna athari hii. Mimi kwa sababu nimepitia sana naacha. Kama wote hawa wangekuwa wanaachia njiani, tungekuwa tunawasoma kweli mashujaa wa imani wale tu, katika Ibrania 11 tusingekuwa tunawasoma wale. Karibu Daniel anajua atapelekwa kwenye simba, atatupia mule. Angesema kwamba unajua kuanzia leo sitaomba. Sitaomba mara tatu, sitaomba, sitaomba, please simba, sitaomba. Asinge kuwepo kwenye mashujaa wa imani pale. Pita, lakini kuna tumaini ndani ya yale unayopita. Stahimili, sio kwa nguvu zako, lakini kwa nguvu za yeye akupaye tumaini. Yuko kati yako, ndani yako, pembeni mwako, anakuongoza. Hajawahi shindwa. Unajua amewahi pita. Hope in him. Tumaini katika Yesu. Tumaini katika yeye. Zaburi 42 mstari wa 11 andika, na Zaburi 71 mstari wa 5 andika, na Tesalonika wa kwanza 1:3. Umeshaandika eti? Umeshaandika. Hata katika kuandika slow slow yupo tumaini. Hata katika kuandika slow slow tumaini lipo. Wiki ijayo utakuwa unaandika haraka. Mwe ui. Haleluya. Wiki ijayo utakuwa unaandika haraka na kusikia haraka. Zaburi 42 mstari wa 11, Zaburi 41 mstari wa 5, Tesalonike wa kwanza 1:3. Dasu maramba kataya eketumu savarankaya edina makuhusa bediski marama. Inuka kwa upya. Bwana anasema inuka kwa upya. Inuka kwa upya. 42 mstari wa 11. E nafsi yangu, kwa nini umesononeka? Kwa nini unafadhaika hivyo ndani yangu? Weka tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu bado nitamsifu aliye afya ya uso wangu, Mwokozi wangu, Mungu wangu. Daudi ndio maana mpenda Bwana. Hebu nimsome tena na usikie. E nafsi yangu, kwa nini unasononeka? Hakuna asiyepitia katika bonde la masononeko. E nafsi yangu, kwa nini unasononeka? Kwa nini unasononeka nafsi yangu? Daudi anajitenga na nafsi. Aliona nafsi yake imekata tamaa, haina matumaini kabisa, imesononeka, alafu akaanza kuongea na nafsi yake. Tunamshukuru Mungu kwa watu wanaotutia moyo, na Mungu aizidi kuwainua watu wanaotia wenzao moyo. Lakini saa zingine inatakiwa ujifunze namna ya kujitia moyo, kujitia moyo mwenyewe. Nafsi yako imeinama, unaanza kuongea na nafsi yako. Nafsi yangu, kwa nini umeinama? Nafsi yangu, kwa nini hutaki kumsifu Mungu leo? We haujui Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi, unataka nihesabiwe katikati ya mizoga? Mizoga? Katikati ya maiti. Mimi nina nafsi yangu, kwa nini umesononeka? Kwa nini umefadhaika hivyo ndani yangu? Hakuna asiyepitia bonde la fadhaa. Wangapi ambao hawajawahi pitia mafadhaiko? Tuwaombee waanze kupitia leo hii. Wangapi ambao hawajapitia? Tutawaombea. Biblia inasema ombeni lolote mtapewa. Tutaomba mpitie mafadhaa fadhaa.
Lakini hakuna mtu ambaye hajapitia. Kila mmoja kuna bonde lake la kiasi chake kulingana na msuli wake wa fadhaa. Unajua mpaka hapa naendelea kujifunza kwamba yale unayoyapitia yanalingana na msuli wako. Mungu hawezi akaleta chatu kama huwezi ukastahimili mjusi. Kama mjusi ndio shida kwako, kwanza inabidi ushinde daraja la mjusi. Au tule tunyoka tudogo tudogo. Ukiona tukanyoka tu, yani jamani, jamani. Lakini kuna wengine tu tunyoka wanapita tu, tukija wanasema Biblia anasema utakanyaga tunyoka. Wanakanyaga. Alafu mbele anakutana na lichatu la vichwa saba. Ta! Alafu kidogo anasema, hey, hii sijawahi iona hii. Ndio hapo Mungu anasema kwamba sasa hii ndio kimo chako. Hii ndio kimo chako. Alafu inabidi uanze kutafuta kama ni saba hiyo unaanza kutafuta silaha ya namba 7 wanaanza. Unaanza kukata kimoja baada ya kingine. Maana yake ni kwamba kwa taarifa yako, habari njema live leo saa hizi, yale unayoyapitia ni kimo chako. Usikimbie, ukikimbia utakuwa ni mwoga. Ni kimo chako, shinda. Na Mungu anajua kabisa mwisho wa siku Mungu kashatiki tayari kwamba wewe ni kushinda tu. Ila sasa nasubiri tu upite, usije ukamwaibisha. Usije ukamwaibisha wakati ameshatiki umeshinda. Alafu shetani yeye anataka ushindwe, alafu ukashindwa, alafu shetani anasema nilikwambia ulimtikitiki tu. Tayari kashaleta suluhisho. Ni kimo chako, ni kipimo chako, ni msuli wako. Acha kulalamika, acha kuwashutumu wengine, acha kuwalaumu wengine. Inuka, maana tumaini lipo. Upo salama hata sasa kwa yale unayoyapitia, kwa sababu kwa mahesabu yale unayoyapitia, kwa mahesabu pengine usingekuwepo. Kwa mahesabu yani kimahesabu pengine usingekuwepo. Sio tu kufa, pengine tu labda tu isingefyatuka. Pengine ungekimbia, unaona tu kwamba kama ni hivi basi nikae tu. Lakini unashangaa kale kale kanguvu kadogo kamekustahimilisha, umeendelea. Tumaini lipo. Salama, uko salama kwa sababu tumaini lipo. Na tumaini liko kwa Yesu Kristo. Hautaki ukate tamaa ovyo ovyo, natumia hilo neno. Acha kukata tamaa ovyo ovyo tu. Sasa unabidi uinuke. Nitakapotamka inabidi uinuke. Utainuka prophetically. Utainuka kwenye kiti chako prophetically, utasimama yani kama shujaa. Alafu utatangaza kwamba kuanzia sasa nina tumaini lipo katika yote nayoyapitia, ninasonga mbele. Sio kwa nguvu zako. Kwa taarifa, najua umekariri vifungu vingi. Unajua kinachoumizaga katikati yetu tuliookoka, ikifikia mahali ambapo umefanya yote yanayotakiwa uyafanye kibibilia, alafu unashangaa hakuna kinachojipa. Naona nyinyi hamjawahi pitia. Kufunga umefunga, kufungua umefungulia, kufuta na kukatilia mbali umefanya yote. Sasa sema kwa nini nini? Kwa taarifa yako yawezekana ni kipindi chako cha. Unajua kuna vipindi vya dryness, vipindi vya kiroho, spiritual dryness ile. Kuna maana yake ni kwamba Mungu Isaida anataka kufundisha namna ya kumsikia vizuri ili akupeleke kwenye kiwango kingine cha kumsikia. Kwa sababu kwa kila unachokipitia namna ya usikivu kwa Mungu ni tofauti. Kwa taarifa yako hauwezi ukamsikia vile vile. Wana wa Israeli wana tatizo la maji, wakaja kwa Musa. Musa, maji. Mungu akamwambia piga mwamba. Kasikia sawa. Wana wa Israeli tena mara ya pili, tatizo lile la maji, wakaja kwa Musa. Musa akamlilia Mungu, Mungu akamwambia ongea. Kilichotofautisha pale, Musa akasikia tofauti. Anafikiri Mungu amesema piga, kumbe amesema ongea. Jamani, hapo nimehubiri jamani. Oh. Hey, hey, hey. Yeah. Hata kama msemi emeni. Hakuna atakayepata corona. Usiwe na hofu ya COVID. Napoongelea hapa usio unawaza tu corona kwenye kichwa chako.
Lakini lazima unawe mikono, unawe mikono, unawe mikono. Haleluya. Sana sana ukitoka hata kwenye nyumba ile chooni, umetumia maji alafu unakucha, nawa mikono vizuri. Sio kwa nini wengine mnafuga kucha alafu hamjui hata kunawa mikono, wakati mnashinda mnaingia kwenye chumba kile alafu mnatumia maji, alafu mara nyingi ubwabwa unakulaga kwa haujui supuni, unakulaga kwa hivi. Hapo napo ni afya. Sema amina. Nawa mikono vizuri. Mwambie mwenzako nawa mikono vizuri. Ni kipengele mojawapo cha matumaini. Matumaini yapo, lazima tujue cha kufanya katikati ya matumaini ete. Kama tumaini Yesu Kristo yupo, alafu unaenda kuchukua sumu. Tumaini Yesu yupo, lakini nitakunywa sumu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nitakunywa vitu vya kufisha sifi. Tumaini lipo Yesu, wewe ndiye tumaini. Nitakunywa sumu alafu unitumainishe wapi? Utadedi. Mwambie mwenzako Mungu anaongea na wewe, anaongea na nafsi yako, usikate tamaa. Sasa nitakaposema tumaini lipo, nitakaposema upo salama, ni salama, tumaini lipo, utainuka, utasema hakika tumaini lipo mimi juu yangu, ninainuka kuanzia leo katika maisha yangu ya kiroho utatamka tamka, uinuke. Unajua Mungu anadiu na nafsi yako. Mungu hawezi akaleta neno tu akakupa tu neno alafu asi. Nimewaonapo mlivyochoka. Nimewaonapo. Sasa Mungu baada ya kunionyesha hapo ndio akaniambia kwamba peleka neno la tumaini ili waniangalie mimi. Watu wameng'atwa kwa nyoka tofauti. Huyu mwingine mambo ni nyoka yani matatizo ya kifamilia yamemkatisha tamaa, ya ndoa yamekatisha tamaa, ya chakula, ya mambo ya biashara, pesa, mamiradi, vitu vingi. Mwisho wa siku tunajishikiliza tu. Nasema twende twende, twende wote, twende wote. Tunaenda tu wote kama tunaswaga tu. Sisi hata tukiulizwa kwamba kwa nini ulienda leo kanisani, sana sana tutajibu vinginevyo. Kwa nini ulienda kanisani? Ninasali pale. Wapi? Pale Letco. Pale Letco. Nimesema kwa nini ulienda? Ninasali pale. Elisha tumaini alikuwa alipo kabisa. Ameshusha moto lakini tumaini limesha katika kabisa. Hamna. Alafu kabinti kale ka Jezebel kakasema kwamba kama ulivyofanya kwa manabii wa Baali ndivyo hivyo kesho muda kama huu. Aliposikia tu hivyo, hata ile tumaini ya kwamba yeye ameitiwa pale likaisha, akakimbia tete, kaondoka kabisa. Mungu anamuuliza Mungu, kwa sababu unajua mtu akikosa tumaini ndio hivyo, hamna tumaini kabisa. Wewe unafanya nini hapa? Mungu baada ya kujibu tu hapa ni 1 2 3 nimekimbia. Anaanza kusema nimebaki peke yangu. Sasa mimi afadhali nife, kama wengi wanavyosema sasa hivi. Yaani wanajizuia tu kuchukua kamba ili tu watu wasije wakasema alijinyonga, lakini kimtazamo, kiakili, mioyo yao inatamani wafe. Watu wengi tunatamani kufa. Afadhali tu mimi nife, wakute tu nimekufa kwa amani, nisije nikakosa mbingu nikijinyonga. Ni sawa tu na mtu aliyejinyonga. Niangalia kama vile mmetoka nani Iringa. Mkono wa Bwana upo salama, sawa? Sasa nitasema ni salama maana tumaini lipo. Nitasema mara tatu, alafu utainuka. Uinuke prophet I kadu, ninaamini namuomba Mungu, yani uinuke kama in the spirit, kama ulika. Unajua kuna saa zingine ukikata tamaa, yani kila kitu kinakuwa kimesizi, kimekaa. Ete? Yani hauwezi ukaenda mahali po. Ulikija wazo hili unaliona tu ni sawa. Ikija umekaa tu. Unakula nini? Ni nani? Ni kande yani. Ilipikwa lini? Ya wiki iliyopita. Na mimi nipe tu bwana. Si umepasha? Umeongeza.
Umeongeza na maji. Sasa leta tu bwana. Tumaini bwana, chochote kitakachokuja, hata cha mwaka uliopita. Tumaini likiwa limeondokana kabisa, unaweza ukaletewa hata ngozi vimekatakata kama vile vinyama vidogo vidogo, kumbe ni ngozi. Ni nyama shilingi ngapi? Asema ile sijawahi ona, lakini ya, leta, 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 leta. Kwa sababu mtu amekaa akili haitembei. Anaongea na watu kadhaa hapa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, lazima uinuke. Kuna mwingine ameona hamna tumaini kabisa, siwezi nikaolewa. Usifanye experiment, usifanye majaribio, subiri. Kama Yesu hakika atakuwa hajaja, nitafungisha harusi. Nitafungisha tu, labda iwe lasendi kipindi hicho imeshaisha. Kama Yesu atakuwa bado hajaja, usianze kufanya majaribio. Usije ukafanya afadhali nipate mtoto angalau mmoja, alafu baadaye usifanye majaribio, tulia. Usifanye majaribio bwana. Alafu ukikaa unajua kuna kwa kutulia kidogo. Haleluya. Katikati ya COVID dunia wanapolia na sisi inabidi tuweke kicheko. Unajua Mungu analitegemea kanisa. Mahali ambapo wanalia watu lazima sisi tulete kicheko. Mahali ambapo watu wanakufa lazima tutamke uzima. Ndio maana ya kuwa maambasada wa Kristo. Ni zaidi tu ya kutoka hapa na kwenda Kenya kuhubiri. Wengi ndio wanatafsiri tu hiyo ya kwamba Bwana kuwa wakili wa Mungu au ambassador, balozi wa Mungu. Balozi wa Mungu ni kuenda tu, nikienda Marekani sasa ndio itakuwa balozi wa Mungu katikati mahali ulipo. Ukiwa kwenye daladala watu wanaanza kupiga chafya mule, wanasema hizi chafya sio za corona. Unazigeuza kwamba hizi chafya ni za watu wameshiba na wamekuwa na usingizi. Haleluya. Inua mkono wako sema, Yesu, wewe ndio tumaini langu. Sasa nitaongea mara tatu. Ni salama maana tumaini lipo. Ni salama katika yote unayopitia maana tumaini lipo. Ni salama katika yote unayopitia maana tumaini lipo. Sasa endelea kutamka sasa tumaini katika maisha yako. Arapashaka. Simarando kaba. Badakalanda moshika. Erimantopoko. Katika maisha yako ya kimaendeleo, kibiashara, kiroho, kifamilia, tumaini lipo. Maramanta. Amen. Unaweza ukakaa. Ni salama maana tumaini lipo. Inuka kwa upya, vaa nguvu za Roho Mtakatifu, jitie nguvu, haujapotea kwa sababu mchungaji wako ni tumaini lako ambaye ni Yesu Kristo. Mchungaji wako hajalala, yeye ndiyo mlinzi wa maisha yako. Huyo ndiyo tumaini na kukonektia kwake. Hajawahi lala, anainuka kati, anataka tu utambue yupo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo tumaini katika yeye. Tumesoma hiyo 42, 71 mstari wa 5. Biblia inasema, Bwana Mwenyezi, kwa kuwa umekuwa tumaini langu, tegemeo langu tangu ujana wangu. Bwana Mwenyezi, kwa kuwa umekuwa tumaini langu. Huyu ni Daudi amesema umekuwa tumaini langu. Hivyo tumaini letu lapaswa kuwa kwa Mungu, lapaswa kuwa kwa Bwana. Inuka leo. Kama uliweka tumaini kwa mjomba wako, alichukua nafasi ya Bwana, alo mtoe mjomba wako, mtoe mchungaji wako, mtoe nabii wako, mtoe mtu yoyote aliyechukua nafasi ya Bwana. Haina maana usimheshimu. Ninaongelea kuhusu position. Mtoe kwenye namba moja, muweke Yesu Kristo. Muweke Yesu Kristo. Mtazame yeye, uone kama ana sifa moja. Ili tumaini lina sifa moja, alijawahi shindwa. Unajua Nakumbuka zamani tulikuwa tunaimba wimbo wa mtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatikisi milele. Manake mtikisiko unaendelea duniani. Wale wanaomtumainia Bwana hakuna tikisiko. In fact, Biblia inasema atatikisa mbingu na nchi. Ni mojawapo ya matikiso mengi yanayokuja. Hii tu inapita, lakini anakuja mengi kabisa. Matikisiko, chochote ambacho kinapaswa kitikisike kinaenda kutikisika, lakini wamtumainio Bwana watakuwa imara. Araka katuta. Bwana akasema hivi, Daudi akasema hivi, akasema mstari wa E Bwana Mwenyezi, kwa kuwa umekuwa tumaini langu, tegemeo langu tangu ujana wangu. Daudi yeye tangu ujana amekuwa tumaini, tangu ujana wake amekuwa tumaini. Tesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Tunaikumbuka daima kazi yenu ya imani mbele za Mungu aliye Baba yetu, tabu yenu katika upendo na saburi yenu ya tumaini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Bwana, tumaini lenu katika Bwana. Muulize mwenzako, tumaini lako liko wapi sasa? Wengine wanauliza waulize, lakini wanaangalia juu. Okay, pengine umemuona mwenzako katika ulimwengu wa roho. Haina shida, nisije nikakuingilia mambo yako ya spirituality. Haya, mgeukie unayemuona saa hizi, kwa sababu huyo unayemuona peke yako simuoni mimi. Huyo unayemuona, mwambie mwenzako tumaini lako liko wapi sasa? Muulize, mwambie liweke katika Bwana. Sasa our hope in him, tumaini katika yeye, tumaini katika yeye. Yeye ndiyo tumaini pekee. Haina maana tusitumie akili, haina maana tusifanye kazi, haina maana tusifanye yale yanayotakiwa kuyafanya, lakini tukiyafanya nje ya yeye bado yatakuwa ni mwiba kwetu. Tunahitaji tumaini, tumaini letu. Kwa nini yeye Yesu Kristo? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye awe ndiyo tumaini? Kwa nini? Kwa nini yeye awe tumaini? Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29. Weka tumaini lako, kwa sababu neno la Mungu halijawahi shindwa. Biblia inasema yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita. Korona itapita, watawala watapita, masatanisti watapita, walumeta watapita, mpinga Kristo atapita, mifumo yake itapita, vyote na vinavyopangwa kwenye siri vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Maana yake ni kwamba katika mtikisiko kama huyu, mtu aliye na neno atikisiki. Ni kama mti uliopandwa na mizizi yake imeenda deep. Ndio mtu alivyo yule mtu aliye na neno ndani yake. Sasa nasema nini? Anasema Daudi akasema kwamba lakini moyo wangu umezimia. Hakuna ambaye hajawahi pitia kipindi cha moyo kuzimia. Kwa namna moja unapizimia, mambo hayajaenda vizuri, moyo umezimia. Haujajibiwa vizuri na wazazi au nini, moyo umezimia. Sijui mama, hey! Lakini Daudi akasema hivi, lakini pamoja na moyo wangu kuzimia, nimeweka tumaini langu katika neno lako, siyo maneno yangu, siyo maneno ya mtu mwingine, neno lako, neno lako. Weka tumaini katika neno lake. Weka tumaini katika neno lake. Weka tumaini katika neno lake. Sema amen, msianze kusinzia mnaolala. Weka tumaini katika neno lake. Hata hivyo mnaniambia kwamba umeongea sana Mungu, basi ngoja nimalize uende. Unajua? Alafu 119 hiyo hiyo, 119 hiyo hiyo mstari wa 114. Wewe ni kimbilio langu na ngao yangu, nimeweka tumaini langu katika neno lako. Wewe ni kimbilio langu Na ngao yangu. Nimeweka. Umeweka wapi tumaini lako? Je, tumaini lako umeweka kwenye mkopo uliopata? Tumaini lako umeweka kwenye kazi yako unayofanya? Tumaini lako je, umeweka kwenye nini tumaini lako? Tumaini lako umeweka kwenye nini? Swali hilo. Tumaini lako umeweka kwenye... Daudi akasema nimeweka tumaini langu katika neno lako. Kwa nini? Because it's unblockable. Alivunjiki. Neno lako ni dependable, la kutegemewa. Neno lako neno lako ni ukweli mtupu. Nimeweka tumaini langu kwenye neno lako. Kuanzia leo weka tumaini lako kwenye neno lake. Mungu anasema nini kwa lile unalolipitia? Mungu anasema nini kwa yanayokuzunguka? Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako ya masomo? Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako ya familia na ndoa? Mungu anasema nini? Hilo ukilipata hilo neno ndio itakalokuwa inakupa tumaini katika lile unalolipitia, kwa sababu kwa kila unachokipitia Mungu ana wazo. Kuna quotes zingine hizi nzuri sana zinakuja. Kwa kila unachokipitia Mungu ana wazo. Kwa kila unachokipitia Mungu ana wazo. Na wazo liko wapi? Liko ndani ya neno lake. Hivyo ukipata wazo lake na ukalichukua tayari, hata kama moyo wako ulizimia, unasema okay, Mungu ananiwazia mema, sintakufa bali nitaishi. Huu ugonjwa ulitaka uniondoe, lakini mawazo ya Mungu au wazo la Mungu ni kwamba mimi nisife ili nize nimtangaze. Hivyo kifo nimeahirisha. Huyo ndio Daudi. Haleluya. Nimeweka tumaini langu katika. Sasa hivyo kuna kuweka tumaini, weka tumaini katika Bwana ambao ni Yesu. Ya pili, weka tumaini katika neno lake. Ni zaidi ya vitabu wanavyoandika watumishi. Vitabu wanavyoandika watumishi sio neno la Mungu. Ni mafunuo yao walioyapata kulingana na huduma walivyopitia. Ni mafunuo yao, lakini sio Biblia ya taarifa yako. Sema siku mnanielewa? Yaani lazima tusome vizuri tu. Lakini ni mafunuo yao ni sawa na vile ambavyo na wewe unaweza ukapewa msukumo wa kuandika kitu. Unaweza kuandika. Lakini vitabu vya watumishi havitakiwi vichukue nafasi ya neno la Mungu. Ndio maana kutoka kama kuna saa zingine mtu kama amejaa sana vitabu vya watu, hata vitu anavyofundisha anavyofanya ni mawazo tu ya wale watu. Kitu alichofunuliwa ni nzuri kwa kiwango fulani, lakini sio nzuri sana kwa mtazamo mwingine. Amen. Neno la Mungu limepimwa mara 7. Maana yake ni kwamba neno moja hilo linaweza likawa na mafunuo zaidi ya 7. Sasa huyu alipata tu upande mwingine, na wewe unaweza kupata hivi. Sasa nasema nini? Weka tumaini lako katika neno. Sema neno. Neno. Yes. Zaburi 130. Kwa wewe ambao ulikuwa umekata tamaa katika hilo linalokusumbua kisiri, unapona neno linapoendelea, unapona. Sakama loha. Mstari wa 5, 130 mstari wa 5. Namngojea Bwana, nafsi yangu inamngojea, katika neno lake nimeweka tumaini langu. Namngojea Bwana, nafsi yangu inamngojea katika neno lake. Jambo lolote ambalo ungependa ulifanye alafu ikachukua nafasi ya Mungu, utakuta kwamba saa zingine kwa vile Mungu anavyokupenda anaweza kaingiza kawingu fulani ili bado katika hilo hilo unalotaka, hata kama ni nzuri, bado aonekane na yeye yumo. Kuna tumawingu ambato Mungu anaturuhusu. Tumaini lipo. Kwani ile nyoka ile walitoka kwa shetani wale nyoka? Yeah. Wanyoka wa Hesabu 21 walitoka kwa shetani? Ni Mungu aliwaachilia. Ni Mungu aliwaachilia. Yale aliyokuwa anapitia Ayubu, kwani hayakuwa na kibali cha Mungu? Yalikuwa na kibali cha Mungu 100%. Sasa what do you do?
Weka tumaini lako katika neno. Usiweke tumaini yako katika mfumo wa dunia, mfumo wa serikali. Wanaoacha wengi wasomi wanamaliza kazi. Akimaliza kazi wamejaa mawazo ya kidunia kweli, hata waliookoka hakuna kazi zamani, wamemaliza masomo, yani hakuna kazi. Hata wale ambao wanasubiria kumaliza mwaka labda umebaki moja au ni mwaka wa mwisho, wanaanza kujitabiria, wanaanza kujitabiria kabisa, wanaanza kujitabiria, wasema hakuna kazi, yani tukimaliza hivyo tutakuwa tunazurura wenzetu hata waliokuwa bado. Anajitabiria, anafikiri ni sifa. Kumbe na pili wewe uanzishe kizazi chako. Mimi kazi yangu ipo. Na wengi wanafanikiwa. Nafsi yangu inamngojea Bwana kuliko walinzi. Aha. Namngojea Bwana nafsi yangu, namngojea katika neno lake, naweka tumaini langu. Unaweka tumaini lako wapi? Usiweke tumaini lako kwa maneno ya watu. Usiweke tumaini lako kwa ahadi za watu. Mtu akikupa ahadi, nenda kwa Mungu ambaye alitoa ahadi ya mwanae na ikatimia. Anza kumkumbusha, ndio awaga anashughulika na yule aliyekupa ahadi. La sivyo ukamwangalia mtu utakuwa tu na BP za bila mpango. Yaani aliniahidi alafu hajafanya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe ipi? Kama ameokoka. Bwana asifiwe. Amen. Lakini moyo anasema Bwana asifiwe ipi wakati ulinipa ahadi haujatimiza? Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na nyuma. Nimalizie na hii. Hope in his steadfast love. Weka tumaini lako katika upendo usiotiririka, usiotikisika. Steadfast love. Upendo steadfast wa uhakika. Upendo. Hope in his steadfast love. Weka tumaini lako katika pendo lake lisilobadilika, lisilotikiswa. Pendo au upendo wa Mungu. Weka tumaini lako katika upendo wake. Zaburi 33 mstari wa 18. Zaburi 33 mstari wa 18. Lakini macho ya Bwana yako kwa wale wamchao, kwa wale ambao tumaini lao ni katika upendo wake usio na kikomo. Yes. Weka tumaini lako katika upendo wake usio na kikomo. Upendo wa mwanadamu una kikomo. Upendo wa Mungu hauna kikomo. Weka tumaini lako hapa tu, yani ukiweka tumaini lako katika upendo usio na kikomo wa Mungu. Alafu na mstari wa 22 hapo hapo, upendo wako usio na mwisho ukae juu yetu, e Bwana, kama vile tunavyoweka tumaini letu kwako. Weka tumaini lake katika upendo wake usio na kikomo, usio na mwisho. Namba moja, weka tumaini lake katika yeye. Namba mbili, weka tumaini lake katika neno lake. Namba tatu, weka tumaini lake katika upendo wake usio na kikomo. Mtu anaweza akakwambia leo anakupenda, kesho ni mwanadamu. Anaweza akaonekana kama vile sio yeye aliyekwambia anakupenda. Ndio maana Kristo Yesu upendo wake ni consistent. Alivyokupenda leo, anakupenda ndivyo hivyo hivyo. Nisije nikaingia kwenye ule wimbo ati kama alinipenda zaidi kuliko leo. Ulinipenda zaidi, sijui wanaimbaje sijui. Ananipenda leo kuliko jana, ananipenda sana leo kuliko jana. Upendo wa Mungu Bwana ni consistent. Amen. Ndio maana nilipitia jana yale, kumbe jana upendo wake Mungu haukuwa kwa kipimo kikubwa. Leo sasa amenipenda sana, ndio maana mambo yameenda hivi. Kesho mambo hayaendi vizuri, sema naona imerudi ile, hajanipenda sana, ndio maana hayako hivi. Hey! Upendo wake ni supreme. Upendo wake hauna kikomo. Ni upendo wa agape. Sasa weka tumaini lake huko, kwa sababu upendo wake ni imara. Akisema ninakupenda, afikiri wala aondoe ule upendo. Ndio maana Hata kama ukimkosea bado anakupenda. Anakuja kukurekebisha kwa pigo, lakini lile pigo ni lugha ya upendo. Yote aliyowafanya wana wa Israeli walikokuwa wanamkosea ilikuwa ni lugha ya upendo. Ninawapenda sana mno hawa, hawataki kuniangalia mimi. Peleka minyoka. Alafu wanapomrudia anafurahi. Wow, ndio nilikuwa nataka. Wakimrudia, ya ndio nilikuwa nataka. Umeona wanavyogalagala bwana. Yesu Kristo umeona? Haleluya. Akienda tu hivi analeta tu kimujusi, po. Kinakula kidogo hela pale ambapo umeweka tumaini lako kwenye pesa. Tumaini lako liko kwenye pesa sana. Sasa tufanyaje? Malaika wa nini, pepo mfilisi. Anasema mimi najua ninaweza nikawasaidia. Utaenda kufanya nini? Nitaenda niingilie kidogo tu, nisheki kidogo Kanani. Anasema okay, nenda. Nashangaa, sijui nani amechukua hela yangu. Niliweka hapa. Zote yani, zote zote zote. Mtaji wako. Kitu cha kwanza, mtaji wako Alhamisi naenda kanisani. Alhamisi naenda kanisani. Wakati mambo yalipoanza kwenda, hata Alhamisi haikuwemo. Hata Jumapili ndio ilifutika kabisa. Sio mapenzi ya Mungu afanye hivyo, aruhusu hivyo, ila ili tupate attention yake kwa sababu ya upendo wake. Amen. Mungu amesema, Mungu uwa discipline, uwarudi watoto wake wanaomkosea. Ni kitu gani kinachosababisha Mungu alete nidhamu? Ni kwa sababu ya upendo. Mtoto naye mpenda wewe, umemzaa mtoto, unapoona kabisa ameanza kufanya vitu ambavyo ukubaliane naye, alafu unasema kwamba ni mtoto mwache tu, umupendi hata kama ulimzaa, kwa sababu yale anayoyafanya yakianza kuwa sugu ndio atakufanya baadaye mabibi anapanda tu bila mpango, hamna kulala, kila kwenye maombi, kila kwenye semina, kwenye nini, kuandika tu jina la mtoto. Anaitwa nani? Anaitwa Vincent Mwakwangele Sanga Corona. Ndio anavyoita. Mungu aingilie kati. Kumbe ungekizuia kipindi kile. Pengine mke wake anasema, lakini huyu mtoto najua anachokifanya. Bwana ni mtoto tu, anakuwa. Munyoshe kabla, muonyeshe njia, na usimuonee, usimupige bila kumuelimisha, kwa sababu huwezi atarudia hilo kosa. Yeah. Wangapi wanabarikiwa? Sasa neno kuu ni kwamba kuna tumaini kwa Yesu. Yale yote uliyopitia kuna tumaini. Amen. Na ndani ya hili neno kuna muujiza. Naomba uandike hivi vifungu, alafu nitavisoma tu kwa kuvisoma. Nitavisoma tu kwa andika. La baromba kasharia biskindrado derehozombri kiria shandra doseke. Mama Rubosha. Ibrania 10:23. Lamandro dokosika balala bereshke balandala. Wakolosai 1:27. Wakolosai 1:27. Mithali 23:18. Ibrania 15:13.
Zaburi 31 mstari wa 24. Alafu na Ayubu 17 mstari wa 7. Nyingine nisome tu alafu nitaelezea kimoja tu. Ikiwezekana hebu tufungue tuanze na ya kwanza Ibrania 10 mstari wa 23, tutakuwa tunasoma wote kwa sauti. Ibrania 10:23. Alafu itafuata Wakolosai 1:27. Alafu itafuata Mithali 23:18. Alafu itafuata Warumi 15:13. Alafu Zaburi 31 mstari wa 24. Alafu na Ayubu 14:7. Haya, tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Waibrania 10:27. Nataka wote tufike. Nataka wote tufike hapo. Wangapi tumefika? Haya, tutasoma, utoe tu sauti. Nataka tusome wote. Umekaa sana kimya. Sasa nataka tutumie kidogo mdomo huu kwa vifungu vya mwisho tunamaliza. 1 2 3 twende. Tushike kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Umeona? Tushike sana kwa uthabiti lile tumaini la ukiri wetu bila kuyumbayumba, kwa kuwa yule aliyesema ni mwaminifu. Haya, Wakolosai 1:27. 1 2 3. Okay, hatujafika, tuwasubiri wenzetu. Usitegee mpaka tutasoma wote kwa pamoja, wote tutoe sauti. 1 2 3, twende. Kwao Mungu amechagua kujulisha miongoni mwa watu wa mataifa utukufu wa utajiri wa siri hii ambayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yako. Christ in you, the hope of glory. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Tusome hiyo inayofuata, Mithali ngapi? 23:18. Angalau hata kama utasoma au hujasoma hapo, angalau usome hapo kifungu kimoja. Yaani unategea tu wenzako wameenda, au unatafuta wewe Agano Jipya wakati uko Agano la Kale. Twende 23:18. 1 2 3, twende. Hakika kuna tumaini la baadaye kwa ajili yako, nalo taraji lako halitakatiliwa mbali. Yaani taraji yako haitakatiliwa nini? Mbali. Soma hivi vifungu ukavitafakari kuanzia leo. Rumi 10 na tusome kwanza Zaburi. Zaburi 31 mstari wa 24. Zaburi 31 mstari wa 24. 1 2 3. Muwe hodari, mjipe moyo ninyi mnaomtumainia Bwana. Hilo neno hilo, kuwa hodari, ujipe moyo wewe unayemtumainia Bwana. Kuwa hodari, ujipe moyo wewe unayemtumainia Bwana. Labarodakisi. Warumi 15 mstari wa 13. Warumi 15 mstari wa 13. 1 2 3.
Ombi anaomba Roho Mtakatifu kupitia Paul. Mungu wa tumaini awajaze nyinyi furaha yote. Nami naomba Mungu wa tumaini akujaze wewe na furaha yote na amani katika kumwamini, ili upate kujawa na tumaini tele kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ili upate kujawa na tumaini tele kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba hilo ombi juu yako katika jina la Yesu. Arikisibrantaba. My Father. Ayubu kifungu cha mwisho. Ayubu 14 mstari wa 7. 14 mstari wa 7. Kama umefika tusome. 1, 2, 3. Kwa vyovyote yapo matumaini kwa mti, kama ukikatwa utachipuka tena, nayo machipukizi yake mapya hayatakoma. Yote uliyopitia kaonekana kama vile sasa ni mwisho. Kuna tumaini katika mti ukikatwa. Ndio neno langu la mwisho. Tutasoma wote tena kwa sauti hilo Ayubu. Kuna tumaini kwa mti ukikatwa. Mstari wa 7 na mstari wa, tusome kwanza mstari wa 7 alafu uone kama mstari wa 8 kanavyosema katamu kale. 1, 2, 3 twende. Yapo matumaini yangu, yapo matumaini kwako, yapo matumaini juu ya Peter, yapo matumaini juu ya Adija, yapo matumaini juu yako wewe. Kama ukikatwa utachipuka tena. Alafu tena anasema hivi, na machipukizi yake mapya yatakuwa hayatakoma. Maana yake kutakuwepo a new beginning, kutakuwepo upya kabisa. Wamesema hautazalisha, utazalisha tu. Hautainuka, utainuka tu. Hautafanikiwa, unafanikiwa tu. Nilikuwa ni mti nimekatwa, lakini ninachipuka. Lakini kuna kitu kinachosababisha huu mti uchipuke. Mstari wa 8. Mizizi yake yaweza kuchakaa ardhini na kisiki chake kufa udongoni. Lakini mstari wa 9, lakini kwa kupata dalili ya maji utachipua na kutoa machipukizi kama mche. Naomba tusome mstari wa 8 na wa 9. Vyovyote mtakavyoniona, lakini nitakapounganika na Roho Mtakatifu nachipuka tu. Maana yake mti umekatwa, hata mizizi yake ishaoza kule chini. Lakini kwa harufu, sikiliza, harufu ya maji. Kwa harufu tu ya maji tachipuka tena. Natabiri kwa jina la Yesu, unaenda kuchipuka katika nyanja zako zote, za kifedha, za kimaisha, za kiroho, za kimaendeleo. Unajua kuna kipindi ambacho unaweza kuwa counted out, wakati Mungu unaweza kuwa ukahesabiwa uko nje, wakati Mungu anakuhesabia ndani, yani umekatwa kabisa. Kuna tumaini. Maanake chochote kilichokatwa katika maisha yako kabisa, kuna tumaini. Lakini ili tumaini linakuja tu pale ambapo utaunganika na Bwana, na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, kwa harufu ya maji. Kwa harufu ya maji tachipuka tena. Wamefikiri wamekumaliza. Wamefikiri wametumaliza kama kanisa. Kwa harufu ya maji tachipuka tena. Sio matirio zinazokata tamaa sisi. Tunaweza tukakata tamaa asubuhi, lakini asubuhi tu, jioni jicho moja linafunguka. Mchana jicho moja linafunguka, jioni mawili.
Usiku tunatembea, usiku wa manane tunawapiga. Baada ya wiki moja kidogo wanatugusa, tunakuwa kama vile tumenyong'onyea. Ai! Kumbe ndani yetu Bwana, tuna matirio isiyokata tamaa. Tuna matirio inayoelewa tumaini letu liko wapi. Liko katika yeye aliyeziumba mbingu na nchi, aliyesema mti ukikatwa haujakosekana na matumaini kabisa. Tumaini lipo kwa mti ukikatwa, na kwa harufu tu ya maji. Harufu, hebu sema harufu. Unajua nilikuwa natafakari senti, harufu ya maji ikoje? Maji hayajafika tu, ka harufu tu. Maana yake ni kwamba kuna saa zingine unaweza ukawa unapita pembeni mwa mto, alafu maji hayafiki huku, lakini kuna ile nani kama vile inaitwaje kwa sio inaitwa kama vile mvuka au nini, lakini unaweza ukashangaa umepanda kitu pembeni, maji hayapiti, lakini kinastawi. Mnanielewa hapo? Yaani mto huko hapa, lakini kama Ezekiel anavyosema maji yanapita hapa, lakini pembeni umepanda kitu, sio kwamba unayaleta unamwagilia, unashangaa tu kinastawi. Chini kwa chini kuna kaharufu, kuna kale kauzuri kanini kamaji kanafikia fikia miche. Ndio maana Bwana Mungu ni zaidi tunavyowaza. Anavyokuona Mungu akuoni kwa macho ya yale unayoyapitia. Anamuona shujaa anayetengenezeka, anayetoka kuanzia leo kwa sababu anatumaini jipya. Hata kama ni vinyamukele, hata kama ni vitu vibaya vilikuzunguka na ulivifanya, Mungu anasema hivi, lipo tumaini kwangu. Unajua kwamba wakati Ezekiel alikuwa anapelekwa na Mungu kuongea na mifupa, Ezekiel alikuwa anaona mifupa, lakini Mungu alikuwa anaona jeshi. Ezekiel alikuwa anaona mifupa mikavu, lakini Mungu alikuwa anaona jeshi. Ezekiel alikuwa anaona mifupa, lakini Mungu alikuwa anaona jeshi. Unaona nini katika yale yanayokupitia, yaliyokuzunguka? Kuanzia leo anza kuona tumaini katikati ya hayo, ili katika yote unayopitia uje kuinuka kama shujaa mpiganaji. Walisema tulifikiri pale tutakuwa tumemaliza, kumbe umekuja unachechemea, umechechemea huku unacheka, lakini unachechemea. Umejazwa na uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu walifikiri wakikata mti ndio mwisho wake. Walifikiri kule mzizi ukianza kuoza ndio mwisho wake. Kumbe kwa harufu ya maji ule mche unaanza kupata nguvu ya kwanza kuchipuka tena. Alukatashkamanta, kachipuke tena, inuka tena kwa upya, unachipuka tena, biashara yako ikachipuke tena. Sema amen hata kama hutaki. Wasindikize wenzako wanaotaka kuchipuka. Usikae kama vile mzoga mzoga hivi, eh? Unajua Mungu ilibidi awe Mungu kwa sababu afikiri kama tunavyofikiri, awazi kama tunavyowaza. Yale tunayofikiri hayawezekani, yeye anasema yanawezekana. Ndio anavyowazaga Mungu. Ukianza kufikiri Mungu anawaza kama vile unavyowaza, alo, utakuwa kweli umekwama. Wana wa Israeli wanawaza ya kwamba tutapitaje katika bahari ya Shamu. Kumbe Mungu tayari kashatoa suluhisho, na suluhisho ilikuwa mikononi mwa Musa. Musa, kwa nini mnanililia? Nini, kuna nini mikononi mwako? Ujue Musa, mawazo yangu sio mawazo yenu. Kwa kila anachokipitia mwanadamu, Mungu kashatangulia suluhisho tayari. Yaani wanatembea wana wa Israeli, wanamulilia Mungu, kumbe suluhisho wanalo pale pale katikati. Tena ameshika kiongozi wao. Wote watalisa. Unainuka. Amen. Unachipuka tena. Walijaribu kabisa, walifikiri kabisa, walitamani kabisa, Walikufuta kabisa, walikuondoa kabisa, walionekana kabisa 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 kabisa. Lakini Mungu anasema hivi, unaingia katika kipindi cha kuchipuka tena, maana tumaini lipo kwa ajili yako, tumaini lipo kwa ajili yako. Uniangalie mimi, maana ndiyo mwanzo wa tumaini hilo, ndiyo tumaini lenyewe. Bwana Mungu asema hivyo. Kwa yoyote yule ambaye hakuangalia maelekezo niliyompa Musa katika jangwa alikufa. Na hakika yale unayoyapitia, kama utainuka kuniangalia, Bwana asema yatakutesa. Niangalie mimi upate kuishi, niangalie mimi ukachipuke. Wamekuondoa katika orodha ya watu watakaoinuka. Nakupa fursa ya kuchipuka kwa upya, Bwana asema.